Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima ameagiza kamati ya ulinzi na usalama,wabunge na viongozi wa CCM wilaya ya Handeni kwenda kuongea na wananchi ambao wanaweka mapingamizi kwenye miradi ya maendeleo kwa kutisha na mambo ya kishirikina kwamba waache tabia hiyo. Mkuu huyo wa mkoa ametoa maagizo hayo katika ziara yake ya siku moja wilayani Handeni ya kukagua miradi ya maendeleo hasa vituo vya afya na kueleza kuwa wapo wananchi wanatishia mambo ya kishirikina kwenye miradi kwa kudai fidia, ambapo amesema ikitokea suala kama hilo mradi utaondolewa kwenye eneo husika.
Nendeni mzungumze nao, wanataka haya, hawataki hela. Tutamwambia Mama Samia hawataki wana, na hii michezo lazima ife. Nendeni mkathibitishe, nyinyi ndio wananchi ni wenu. Nendeni mkawathibitishe kweli wanaweka wanatisha, wanaweka mazingaombo ya majoka na nini na nini. Bebeni mambo yenu, nendeni mkafanye miradi kwa wananchi wanaotaka maendeleo. Wao wabaki na majoka yao na maluelue yao. Watakapoamua kwamba tunataka umeme, watakapoamua kwamba tunataka maji, haina shida, warudi wa nini.
Mkuu wa wilaya Handeni Cyril Mchembe amesema atafanyia kazi maagizo hayo haraka ili miradi husika iweze kuendelea, kwani hali hiyo imekuwa ikijitokeza kwa maeneo tofauti kwa wakandarasi kuona mambo ya ajabu wakiwa kazini.
Tumepokea maagizo yako yote kama ulivyoelekeza. Desemba majengo yao yamekwisha, na tarehe 1 Januari tuanze kuona wananchi wa Handeni wanaanza kupokea au kupata huduma kutoka katika hospitali hii ya halmashauri ya wilaya Handeni. Na mimi kwa niaba ya watumishi wote wa halmashauri ya wilaya Handeni pamoja na wajumbe wa kamati ya usalama wa wilaya Handeni ni kuahidi kwamba tutayasimamia kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote na kuhakikisha kwamba yale maono yako ulionayo kwa mkoa wetu wa Tanga yanaenda kutimia.
Aidha, mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Salu amemshukuru mkuu huyo wa mkoa kwa hatua hiyo na kuahidi kuongeza nguvu kwenye miradi ya wananchi wa Handeni ili iweze kufanikiwa.
Kwa yale ambayo yanihusu mimi, nitatoa ushirikiano mkubwa, nitashirikiana na mkurugenzi, nitashirikiana na mkuu wa mkoa kuhakikisha kile kipande cha pesa kinachokosekana basi tunakipata na kuhakikisha hospitali yetu inaisha kwenye ile standard inayotakiwa. Kwa niaba ya wananchi wa Handeni tunakushukuru sana na tuna imani nia yako ya tarehe 1 mwezi wa kwanza kufungua hiyo hospitali itafanikiwa.
Katika ziara hiyo, mkuu wa mkoa Malima ameipongeza wilaya ya Handeni kwa kufanya vizuri kwenye miradi iliyopata fedha kwa ajili ya miradi ya Uviko 19 katika wilaya za mkoa wa Tanga. Nyuma yangu ni ujenzi wa kituo cha afya Malezi hapa halmashauri ya mji wa Handeni, ambapo mkuu wa mkoa ametoa maagizo wahusika kuhakikisha kwamba ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya Handeni pamoja na vituo vya afya vya Sindeni pamoja na Malezi viishe kwa wakati ili wananchi waweze kupata huduma. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.